Sio nachokaje lakini mume wangu, kwani mimi nahitaji? Kwani mimi nataka iwe hivyo lakini
Mimi nishachoka bwana kuvumilia bwana, kila siku wewe tu.
mume wangu,
Nini? Nini unachokitaka wewe?
hata mimi vile vile nahitaji kuwa mama. Sifanyi chochote unachokisema wewe mimi.
Hapana, mimi nishachoshwa bwana. Wewe kila siku haiwezekani, umekuwa wewe tu. Eh? Angalau unapata ujauzito kila siku unatoka, unatoka unatoka vipi? Tunaenda hadi hospitali kote tunamaliza huko vipimo. Tatizo linaonekana hakuna. Basi tafsiri yake tatizo unalo mwenyewe, wewe ndio mimba unatoa. Eh? Angalia Stiko ana mtoto, Ndimbwa ana mtoto. Eh? Sisi vijana bwana tumekaa ndani mwe, nimekuweka ndani mwe, unakula, unavaa, una kila kitu. Sasa mimi hali mimi nishachoka nakwambia. Kila siku kupata ujauzito unatoka tu, si unaenda kutoa kwa mimi bwana, mimi nishachoka na hii hali.
Kwa nini? Kwa nini mzalisha mkeo hivyo? Ugomvi mnagombania ndani, sio nje. Eh? Mimi tabia siipendi kabisa. Tena Osama siipendi tabia hiyo. Mwanangu mkuu wangu kumfanya hivyo ambavyo unavyomfanya wewe. Mambo yote yanamalizikia ndani, sio nje. Wewe kwa nini sasa?
Lakini mama mimi
Lakini nini? Wewe na mimi mkubwa nani? Wewe na mimi mkubwa nani? Unamzalilisha mkwe wangu hapa nje. Wewe mimi wewe! Alafu unabishana na mimi? Nakuuliza unabishana na mimi? Wewe sitaki umsumbue mkwe wangu. Tena sitaki kabisa.
Karibu mama.
Mwanangu, kwani unakaa na huzuni namna hiyo? Ndoa ni nzito. Ndoa inahitaji subira na ndoa inahitaji uvumilivu. Kwenye ndoa kunakuwa na misukosuko na mitihani. Mtoto utapata tu.
Kikubwa kinachoniuma mama, si kama anavyosema yeye, hata mimi natamani mama kuwa na mtoto, lakini ni hivyo, si riziki, kila ninachokipata ni hivyo mamangu.
Mwenyezi Mungu atakujalia mtoto, nami nitabembeleza. Nami nitabembeleza mjukuu hapa. Kwa nini wewe unakaa unahuzunika? Hiyo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatoa. Akichukua mwacha achukue. Na yeye atakubakishia cha kwako utakipata. Kanipe maji ya kunywa. Asante mama. Maji yenu mazuri, mazuri sana.
Sana.
Ndugu yangu Osama, mimi hapo sijaona kama mama yako amekosea, ila wewe ndio umekosea. Ilibidi utumie busara japokuwa kidogo tu. Ugomvi wa mke na mume unaongeleka chumbani na sio kutoka nje kupiga makelele. Unampa faida nani? Eh? Huoni kama umekosea ndugu yangu hapa?
wewe tatizo lako wanawake wajue. Wanawake hawa wana mambo mengi. Eh? Wewe angalia kila siku mtu anaenda kupata ujauzito, ujauzito unatoka hujulikani umeenda wapi. Tushamaliza vituo vyote huko vya afya, si hospitali, si wapi. Shida hakuna. Shida na maana yule mimba zangu mimi anatoa. Si unanielewa?
Kaka, mimi naelewa. Naelewa maumivu unayopitia. Naelewa kila kitu. Ila tumia busara.
Eka na hekima, yule ni mkeo. Hiki ni kipindi kifupi tu cha kupita hichi. Tena mama yako anakwambia hivyo, anakupenda sana. Na neno linaongelewa na watu wengi lina maana ndugu yangu. Mimi nakwambia. Jaribu kuwa tu mvumilivu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe ndugu yangu nakuelewa, lakini hata sikuelewi. Wewe unaongea hivyo sababu sasa hivi una mtoto tayari, una familia. Ukitoka zako kazini huko mtoto anakukimbilia, unacheza cheza naye nini? Mimi sasa hivi furaha hiyo mimi sina hapa, na kila kitu angalau mke wangu anavaa anapendeza na kila kitu. Shida mimi mtoto sina, nakosa amani mimi na furaha naikosa. Furaha yangu mimi nipate mtoto. Sasa unakuja kuna mambo kama hayo mimi sikuelewi ndugu yangu. Mimi nimekosea wapi hapo?
Mimi sikwambii kwa lengo labda tugombane. Mimi nakupa tu ushauri kama ndugu yako, kama rafiki yako. Na kuomba tumia busara, kaa na mkeo, zungumza kwa utaratibu, msikilizane, muyamalize. Lakini sio kutoka hivyo nje. Inakuwa leti maana. Na kuomba lakini kama rafiki yako. Mimi nakwambia hiyo sijaipenda hata kidogo. Wewe ni rafiki yangu bwana.
Osama,
Naam mama.
yani hapa hata kama ungerudi usiku, mimi nilikuwepo na nipo na nimekaa hapa kwa nia hii moja tu. Sitaki mkwe wangu muache, sitaki mkwe wangu umuache, na ninaongea sheria na ni amri. Nasema hivi, ukimuacha mkwe wangu, mimi na wewe sina lazima wewe kabisa. Na nakwambiaje, nikifa mimi marufuku kunizika wewe.
Mama, nakuomba tusifikie huko mama yangu. Mimi nishakuelewa tayari. Huko kote tusifike mama yangu. Mimi nishakuelewa mama.
Sawa mwanangu.
Asu, maisha ya ndoa yana changamoto nyingi sana. Unaona hii nyumba ina madirisha na milango na kila kitu. Usizanie wote wanaokaa kwenye ndoa zao wanafurahia. Hakuna. Hivyo vitu vimewekwa kwa ajili ya kuficha tu habari za ndani. Tena ushukuru. Ushukuru wewe una mkwe ambaye anakupenda, anakujali. Yule bi mkubwa jamani anakupenda. Unajua? Anakupenda. Kuna watu hapo kwenye ndoa zao hawapendi na wao wakwe. Yaani yule mama pale mwanae akisema sijui nini sijui nini sijui nini, mama anaingilia. Mama anakubeba. Shukuru hilo, yule bi mkubwa yupo na wewe bega kwa bega. Anakupenda shoga yangu, vumilia tu. Ipo siku. Mwenyewe si unajionea kidogo, hata kama yeye yule mwanaume akikuchanganya changanya, lakini mamake akiingilia aka kidogo unapata nini? Amani ya moyo. Hizo habari nyingine mwachie mwenyewe, lakini wewe dili na yule mama. Utaniamini siku moja shoga yangu. Upo.
Sawa, nimekuelewa shoga yangu, tafanya kama ulivyosema. Ipo siku na imani Allah na mimi atanijalia tu.
Mambo si hayo. Ukuja hapo unahuzunika, unahuzunika, unahuzunika. Ah.
Ah, ndugu yangu.
Kwa hiyo na mtihani. Tena mtihani mzito sana. Mimi ushauri wangu ungemsikiza tu mama yako. Maana yule ni mzazi. Na kama alivyosema anaweza akakupa radhi, mara sio usikanyage kwenye msiba, sio akifa, unaona? Hiyo inakuwa noma ndugu yangu.
Tatizo bi mkubwa anazingua mwanangu, eh? Wewe haiwezekani katika maamuzi, ananiingilia katika maamuzi ninayotaka mimi. Vipi anaingilia yeye bi mkubwa? Yeye angeniacha mimi nifanye maamuzi yangu tu.
Mimi nakuelewa ndugu yangu, nakuelewa sana. Japokuwa sio wengine tumebarikiwa kupata watoto, lakini ndugu yangu umepata mke. Yule mke nashukuru na mama kama uwe. Mama wengine hapo wangeanza mapepe. Oh, si wazai, si mtimue. Lakini mama yako anakwambia kaa na mkeo, tumia busara ndugu yangu.
Samanini hapo kidogo ndugu zanguni. Nilikuwa na wazo hapa. Umesema kuwa bibi wako hataki yule mwanamke uachane naye, si ndio? Unaonaje ukaendelea naye ila ukatafuta mtu pembeni ambaye ana uwezo wa kukuzalia ili nawe upate kuheshimika kama blaza?
Eh! Hivi unajua mshikaji ni mpuuzi huyu. Oa wewe ujue, oa Osama, katika watu wapuuzi, huyu mshikaji umpuuzi na kaongea kipuuzi puuzi. Oa hivi vuta picha, sawa? Hilo tatizo unasema nalo mkeo, si ndio? Je, hilo tatizo ungekuwa nalo wewe, afu mkeo uko fresh. Je, ungeruhusu mkeo akatafuta mwanaume mwingine? Ungeruhusu au wewe ungeruhusu?
Hilo ni wazo.
Wazo gani wewe unajinga? Osama, siku nyingine tunapokaa hapa kujadili mambo ya maana, tuwe wawili tu. Huyu hajaoa ujue. Hajui lolote ujue. Hatupotezea muda. Mimi utakuwa uniite ujue. Ushanipandisha sukari sasa. Tugani ujielewe elewe rafiki yangu.
Mama. Ah, sasa hizi mama yangu.
Osama mwanangu, sio kama hasira, ila ni kukuelewesha.
Ndio mama.
Sawa mama, kilichokuwepo wewe unahitajika sasa hivi uzunguke upande wa pili, na wewe nihangaika kama hospitali, zunguka upande wa pili. Unachukulia hasira, hasira ya nini? Itakusaidia nini wewe eh? Sio vizuri. Unazunguka upande wa pili na wewe unafarijika vizuri. Sawa?
Sawa mama yangu, mimi nimekuelewa. Hamna shida wala usiwe na wasiwasi kuhusiana na swala hilo hapo hilo. Mimi wewe ni mama yangu pia ni mkubwa. Yaani kwamba lazima nikusikilize, yani unavyosema wewe mama yangu na mimi mwanao ndo hivyo hivyo, lazima nifuatishe. Kwa hiyo mama yangu siwezi kukupinga, mimi nimekuelewa vizuri sana mama yangu.
Sawa, tuko pamoja.
Sana. Vipi?
Shwari nzima.
Mzima shoga yangu. Mbona hivyo? Sijazoea mi mambo hayo.
Otea
Sasa shoga yangu mimi naoteaje shoga yangu eh? Mimi naanzaje kuotea? Najuaje shoga yangu?
mwenzako
Mama akija. Acha basi shoga yangu. Shoga yangu, Mungu ndo huyu huyu. Mimi nakwambiaga shoga yangu.
nashukuru Mungu kwa sasa hivi shoga yangu. Yaani nahisi nitakunywa maji moyo weree, nitaishi vizuri, nitakuwa na amani.
Alomuumba kuku ndo kamuumba binadamu. Upo unakuja hapa unalialia sijui nini sijui nini. Mimi nakwambia shoga yangu, Mungu yupo. Mungu yupo. Umeona? Umeona shoga yangu? Sasa kwanza hapo kitu cha kwanza zingatia masuala ya kula. Kula shoga yangu, ule vitu ambavyo vinamsababisha huyo mtoto kidogo kibonge. Unajua kufanya mazingira mazingira hapa mtoto ukamharibu. Tena likatukuta tena lile lile la mwanzo. Ni mambo si hataki. Nataka shoga yangu nije kujimwaya mwaya, nije kusherekea mie, nije kufanyaje kila kitu. Upo.
Huyu mtoto uache kufanya kazi ngumu. Mikazi migumu migumu, kikili kikili, sitaki. Na kingine hapa ndo nisikilize shoga yangu. Nisikilize. Yule bi mkubwa yule. Unavotoka hapa ukamwambie.
Nikimwambia hata nikumbatia, nikitaka biriani nitakuja. Pata picha. Huyo mume wangu sasa, ule ugomvi kulia kila kitu sasa hivi hakuna.
Shoga yangu hapo.
Nikitaka biriani napewa, nikitaka chipsi mama, yani na wanadi hata nikitoa haya chafu naona nitakuwa napulizwa.
Hatari shoga yangu. Mungu mkubwa huyu. Mungu huyu jamani. Hatimaye shoga yangu. Yaani hapa shoga yangu ndio hivyo.
Sikai mwenzako. Si mimi naenda kwa mama mkwe. Nenda kumwambia atanikumbatia.
Ona niache shoga yangu.
Atanipa hadi biriani.
Basi subiri hata nikupikia hata kiugali shoga yangu.
Mimi bwana, ngoja naenda kwa mama mkwe atanipikia biriani.
Hatari. Haya shoga yangu. Wasalimie shoga yangu eh. Jamani, Mungu akupe nini wewe udugu wangu.
Odi.
Mama.
Nimewahi.
Karibu mamangu.
Asante.
Umewahi mamangu.
Oh, yo. Mama, nimesikia jana umekuja nyumbani, basi nikawa sina raha mimi, nikasemaje, hapana, ngoja niende kwanza kwa mwanangu.
Kweli mamangu, jana nilikuja sikukukuta.
Si unajua tena nilienda shamba.
Nilikuja kuambiaje? Na ujauzito.
Una ujauzito? La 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 la. Ana maanake yani furaha ni mwanangu, unasema kweli?
Ndio mamangu, nimepima jana.
Ukweli? Si nilikwambia mwanangu, subira nzuri, subira njema. Mimi wewe nakupenda, na ndio maana nimemwambia mimi mwanangu, ole wako mwache huyu. Mimi na shaini napendeza, unaona vikanga vizuri vizuri, navaa nani kama sio wewe? Halafu mimi nakuja kuitwa bibi. Asante Mungu. Mimi nilikwambia mwanangu.
Asante mama kwa kunipambania, kwa kunipa maneno mazuri. Hakika wewe ni mamangu unaonipenda.
Maana ninywe maji mimi anyweke.
Mamangu, unaenda kuitwa bibi sasa.
Jamani.
Nitakuwa mama, mume wangu atakuwa baba.
Sana welevi. Vipi tena shoga yangu? Asu. Imekuwaje? Eh? Nini shoga yangu?
Huwezi amini, nimelala tu usiku, nilikuwa na mimba yangu na mgazuhi
Hii sio kawaida. Yaani sio kawaida kabisa. Au kuna mtu ulimwambia shoga yangu?
Dawa nimekuambia wewe tu, wewe tu.
Sasa kwa mtaalamu umeenda?
Mfahamu mganga yoyote sijawahi, ila kama kuhangaika nimehangaika sana, nimemaliza hospitali.
Basi inabidi tuhangaike shoga yangu. Hii sio bure. Hii sio bure kabisa, hii haiwezi kuwa kama hivyo. Lazima mtu uchanganyikiwe. Yaani wewe mtu ule ubwabwa ule ugali, mimba itoke natokaje kwa mfano? Yaani hapa shoga yangu, hapa ninachokwambia, hapa tunaenda kwa mtaalamu.
Ukinipeleka kile kitu kitakuwa sawa.
Tunaenda shoga yangu. Yaani kila kitu kinaisha hicho.
Kama unamfahamu basi twende hata sasa hivi.
Ah, nakupeleka shoga yangu. Yaani nakupeleka, hii sio kweli kabisa, hii sio kweli. Tunaenda. Kwanza hapa juani tutoke, alafu tukazungumze vizuri, tuyajenge. Twende kwa huyo mtaalamu.
Mama, matatizo unayo na hapa nimeyaona, na huyu anayemfanyia haya ni mtu wake wa karibu. Tatizo kubwa ni kikulacho.
Hata mganga, kikulacho unamaanisha nini?
Kikulacho namaanisha huyu ndiyo anacho nyumbani kwake. Ni kweli ana matatizo tena makubwa sana.
Kwa hiyo mganga, kama kikulacho unasema kipo ndani kwake, utatusaidiaje?
Kamata hii dawa, shika hii dawa. Umeiona hiyo dawa? Unatakiwa uiweke chini ya mto wako kwenye kitanda chako, sawa? Pale unapolala wewe ndipo utakapoiweka hiyo dawa. Baada ya kuyafanya hayo yote, unaweza ukamuona mbaya wako na yule yoyote yule ambaye anakufuatilia maisha yako, anaharibu mipango yako, anakuharibia ndoto zako, kupitia hiyo dawa unaweza ukamjua na ukamuona.
Sasa mganga, kwani usingetuambia tu tukamaliza tu biashara hapa hapa?
Siruhusiwi kuzungumza, siruhusiwi kugombanisha watu, lakini kupitia hii dawa yeye mwenyewe atajionea. Na utakapoona chochote usimshirikishe mtu yeyote, uje kwangu mimi. Tunaelewa?
Ndio mganga.
Umenielewa? Tuko sawa? Unaweza ukaenda.
Sasa shoga yangu, mimi naelekea nyumbani. Upo? Zingatia tulichoambiwa. Umakini shoga yangu.
Asione yule mkweo, asione mume wako. Kama alivyosema. Najua utakaolipata asubuhi utakuja kuniambia.
Sawa, lakini si unamwamini?
Yule nina uhakika naye, yule wangu mimi anaga mbambamba. Na mimi kule simpelekagi mtu. Nimekupeleka wewe kwa sababu shoga yangu, ndugu wangu. Upo.
Sawa shogangu, nitafanya kama vile ulivyoniambia. Nitakuwa makini na kitachotokea chochote nitakujuza.
Haya, mimi naenda zangu, tutaonana baadaye.
Haya, sawa.
Haya, uwe makini.
Wewe vipi? Eh?
Nimeota ndoto kawaida tu.
Sasa kumbe ni ndoto tu ya kawaida. Sasa mbona tunasumbuana usiku eh? Watu wametulia saizi usiku, inabidi tupumzike tulale hapa. Mchana kutwa tunahangaika huko, saizi tunapata muda wa kupumzika au hatupumzike tunaanza kusumbuana. Hebu lala huko utulie bwana. Ah, wewe vipi wewe? Mbona unasumbuana bwana? Ah.
Niambie shoga yangu.
Kidawa, naomba nikuulize swali. Hivi una uhakika yule mganga unanipeleka ni wa kweli?
Yaani shoga yangu mimi siwezi kukuletea wewe ugaigai. Yule ni mtu na nusu. Yule mtu kabisa ninavyokuambia. Mtu.
Sikia nikwambie Kidawa, nimefanya vile vile kama mganga alivyosema, na hajaona mtu yoyote na hajui mtu yoyote, lakini cha ajabu nimemuona mama mkubwa. Mimi sitaki kuamini yule mama jinsi anavyonipenda, ananikumbatia kama binti yako kunizaa. Unajua ananipigania kiasi kwamba mimi mtoto wake kumzaa mwenye kinifanyia chochote anaumia. Siamini mimi kama anaweza kunifanyia hivyo. Hata
Mimi sipo na wewe shoga yangu. Sipo na wewe kabisa. Yaani ukisema umwamini yule mganga, hatupo pamoja. Yule ni mtu. Na akikwambia kitu ni kweli. Yaani ni kweli. Kwanza hivyo ulivyoniambia, hapa tunaondoka, tunarudi kule. Ukitaka kuniamini niamini, utaki basi tunarudi. Kwa sababu ushai kujiuliza yule anakupendea nini yule mama? Wewe unazaa watoto unakosa kila siku. Wewe una hela boss lady wewe, sema unampelekea hela? Kwa nini akung'ang'anie muda wote, akung'ang'anie, akupende pende? Kuna shida gani? Usikute kweli yale tunaosikiaga chawi ndugu yako ndo haya, mtu wa karibu kabisa usiyemzania ndio haya shoga yangu yamekukuta. Hapa tunaenda, twende kule shoga yangu, sawa? Kinachomfanya yeye akupende, fumbua akili yako.
Mganga, nimekuja lakini sijui nimekosea, maana haiwezekani kwa mama mkwe wangu Kwa jinsi anavyonipenda, yaani ananiona kama mtoto wake, halafu huwezi amini ambaye ni mtu nilomuota.
Mama, huyo uliyemuona ndiyo kikulacho. Kikulacho kipo nguoni mwako, na mimi sijawahi kukosea. Huyo uliyemuona huyo mama ndiyo chanzo ya hayo yote. Kikulacho mama kipo nguoni mwako.
Kwa hiyo unanisaidiaje? Maana kwa hiyo mama mkwe unajua ananifanya kama binti yake.
Acha ubishi Asu. Eh?
Mwanawe ni mwanawe mimi, ananipenda mganga, ananipenda mwanawe mimi.
Lazima afanye hivyo ndipo akudhibiti vizuri. Sasa basi natakiwa nikupe dawa nyingine, lakini hii dawa nitakayokupa anatakiwa aichukue mwanaume, aishike shababi, yani ngingilinga, utamu utamu, ndio anaweza kuchukua hiyo dawa. Na sina maana nyingine, ni kwamba mumeo ndio anatakiwa kuja kuchukua hii dawa. Mumeo ndio mtu sahihi. Tunaelewana?
Mume wangu mimi hawezi kuja sehemu kama hii.
Lazima aje, atakuja tu hapa. Mimi mwenyewe nilishangaa, we mtu anakupendaje kama vile? Eh? Mtu uzai una mtoto, una chochote.
Mganga, mimi mume wangu hajawahi kufika sehemu kama hizi.
Lazima mtagombana kila kukicha kwa sababu ya kikulacho. Mama, unatakiwa uchukue jitihada katika hili. Ni lazima umlete mumeo hapa, la sivyo utahangaika sana mama, na hutoweza kupata mimba. Kila mimba utakayoshika itatoka. Hakikisha mumeo anakuja hapa mama, ndipo unaweza ukapona, na atakapofika hapa swala lako litakuwa limeisha. Tunaelewana?
Sawa mganga, limeisha hilo. Tutakuja naye. Tutakuja naye.
Mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Yaani usinivuruge kabisa hapa. Napambana juu chini kwa sababu yako hivyo. Naacha kazi zangu mimi. Sasa hizi anza kuniletea namna gani sijui aendi sijui vipi sikuelewi. Asu. He.
Sawa, lakini mimi nijue na utamsaidia hata kuongea naye.
Wewe unachekesha kweli. Yaani mimi ndo nikaongea na mume wako? Ah mwenzangu hiyo hapana. Wewe unatakiwa uongee naye mwenyewe. Ongea naye akuelewe. Mpo ndani huko unazungumza naye vizuri tu. Mimi najua mume wako hawezi kunaniliwa hapo, kukuangusha. Upo. Kajibebishe huko bwana yule
Haya, sawa, usijali basi, kila kitu kitaenda sawa.
nakutegemea.
Sawa.
Upo.
Ah, bismillah.
Bismillah.
Ya, mke wangu anagaa leo wazuri kweli. Umechukua wapi wewe?
Kwa bigi nahanga vizuri hatari.
Ya kweli kaka, usha bila.
Vipi, chumvi imezidi au?
Amna. Mume wangu,
Naam mke wangu.
kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena mke wangu, niambie.
Mimi hapa nilienda kwa mganga.
Kwa mganga huko umefuata nini? Eh, uko kwa mganga umefuata nini wewe? Au unahisi mimi ndio mwenye matatizo?
Sio hivyo mume wangu, kama una matatizo. Mimi nahangaika tu kwa namna nyingine. Si unajua nahitaji mtoto. Kwani hata wewe unahitaji?
Nahitaji mtoto.
Kwa hiyo mimi nilienda zangu kwa mganga, kuna mtu alinipeleka. Sasa akaniambia ili nifanikishe kila kitu, wewe uende, twende sote.
Nani aende kwa mganga? Mimi? Sasa kwa mganga mimi nafuata nini mke wangu? Eh?
Tunajitahidi kuhangaika kwa njia nyingine mume wangu.
Ah, ni mganga akakwambia nini?
Sasa baada ya kufika kule mganga akasemaje? Hawezi kunipa dawa mpaka wewe uende.
Kilichokuwepo wewe unahitajika sasa hivi uzunguke upande wa pili, na wewe nihangaika kama hospitali, zunguka upande wa pili. Unachukulia hasira, hasira ya nini? Itakusaidia nini wewe eh? Sio vizuri. Unazunguka upande wa pili na unafarijika vizuri.
Ni kweli hilo swala unaloniambia, hata mama pia alishai kuniambiaga. Ila nilikuwa kama nimefungwa tu. Leo hii mke wangu ndo ananifungua. Mama alishai kuniambia. Pia kuhusu hilo mke wangu, usijali. Kula, fanya mambo yako, kesho mapema tu tutaenda mimi na wewe. Sawa mke wangu?
Inshallah. Na sisi wenzangu tuwe na mtoto, si ndio? Mganga, nimekuja naye mume wangu.
Nimemuona mama kipande cha baba shababi, anaonekana ni gingilinga, na hapa ipo ndio huyu nimemuona. Na kwa sababu umekuja naye, tatizo lako litakuwa limeshaisha kwa kupitia mumeo. Tuko sawa?
Ndio mganga.
Na huyo aliyelifanya hili ameanzia mlangoni mwako, yani kwenye kizingiti chako cha mlango. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo dawa nitakayokupatia hapa inatakiwa ukaiweke kwenye mlango wako chini, ufukue, uweke hii dawa,
Kwa hiyo mganga, unamaanisha hiyo dawa ndo tatizo yote, matatizo yote yatakuwa yameisha? Maana unajua changamoto napitia mimi na mke wangu, nishachoshwa na hizi changamoto mganga.
tatizo lote litaisha. Yani hilo litakuwa ndiyo mwisho wa tatizo lenu, wewe na mkeo. Unielewa
Kuelewa mganga, changamoto kibao napitia mimi na mke wangu huyu. Kwa hiyo mimi sitaki dawa za miausho miausho, nataka dawa kweli. Nikienda pale nikiweka mlangoni matatizo yote yameisha.
kijana? Heshimu heshima na huruma sio malezi. Walipiga kwa moto, tunazima kwa moto huo huo. Kamata hii dawa, sawa? Iweke chini ya mlango, nje, fukua, chomeka.
Sawa sawa mganga.
Majibu utakayoyapata na yeyote atakaye kuja siku hiyo, basi huo ndo utakuwa mwisho wa tatizo lako. Tuko sawa?
Kwa mganga, matatizo yameisha kabisa hapa unamaanisha?
Sijawahi kushindwa na kitu, nikifanya kama sifanyi tena. Tunaelewana?
Ah, mke wangu, hebu lete kisu. Umekaa tu hata ujiongeze rafiki yangu. Fanya haraka hebu. Wakomeshe, shazoea kwa kubeba beba. Kuja tu wakomeshwe.
We nini tena? Eh? Kuna nini? Eti mke wangu kuna nini?
Nimewaita hapa kuja kuwaomba msamaha. Mama yenu ni vishawishi tu, wenzangu wamenishawishi na mimi nimekubali. Hatima yake nimekuja kudhalilika mwanangu kwako. Naomba msamaha, unisamee baba, unisamee mama. Nimezalilika Bimtama mimi. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba mkae salama, muishi vizuri, na mimi niondoke kijijini nikakae huko.
Mama, mi ni mwanao, we ni mzazi mama.
Sawa mwanangu,
Pia mizali mwenyewe umelijua kosa lako mama yangu. Mi haina budi kukunjia wewe kukuwekea kiroho ambacho hakipo. Mi bwana nimekusamea mama yangu kwa moyo mmoja. Mizali mwenyewe umelifahamu kosa lako mama yangu na kujirudi nyuma. Mimi nimekusamea kwa moyo mmoja mama yangu.
sawa baba.
Pia mke wangu, ningependa naye nikuombe samahani kwa sababu nimekuongelea haya kauli chafu, nikizani yani bila kujua mimi mwenyewe nikizani kwamba kuna vitu unanifanyia labda ujauzito wangu unatoa hivi na hivi, kumbe hapana. Mimi nilikuwa sijui mke wangu. Kwa hiyo naomba unisamehe mke wangu, nimekukosea kwa kweli, nimekuongelea kauli chafu, kauli mbaya, nimekudhalilisha hapa na kuongelea mambo mayasi, mambo mabovu. Eh? Nisamehe sana mke wangu.
Sawa mume wangu, nimekusamehe.
Asante sana mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Mama, usijali, siku zote mkubwa akosei.
Mwanangu,
Kila kitu kilichotokea mimi na flash na kwanza tena upya. Tuko pamoja mamangu.
bora kijijini nikakae.
Ningende basi vizuri.
Unajua nini mke wangu? Yaani najihisi mwenye furaha sana ni katika moyo wangu. Unajua nina furaha.
Naona siku hizi hata ugomvi ugomvi hamna, unakaa nyumbani. Mtoto akisema leo usiende kazini upo.
Odi jamani, odi humu ndani.
Ah, shemeji.
Niambie shemeji yangu.
Fresh tu, mambo vipi?
Za siku.
Da, nashukuru Mungu, karibu.
Ah, upo. Kwa kweli. Niambie udugu wangu.
Shwari mzima.
Mzima kwema.
Sema karibu za kunisusa.
Sijakususa shoga yangu, ni mambo tu mbia mbia. Hivi ninavyokuambia hapa sasa nimetoka pale katikati pale. Kwa mzee Juma pale katikati pale palikuwa na msiba pale kidogo. Kwa hiyo nimepitiliza nimekuja huku.
Kuja niletea hata maembe hata vichungwa.
Sasa shoga yangu ndio nishatoka huko napitaje? Eh? Vipi lakini?
Ah, mimi nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Ajambo huyo mtoto.
Alikumizi.
Ah, acha basi. Sasa shoga yangu, kwanza unaikumbuka ile ahadi yetu ile ya tarumbeta beseni, unakumbuka?
Mimi kumbuka shoga yangu. Naona siku itakuwa lele lele.
Ehe, shemeji, ninavyokwambia bibi huyu salama usalimini, mimi naleta beseni, nataka nicheze na udugu wangu siku hiyo.
Ah, sasa nafikiri mimi nitasema nini shemeji? Lazima niwaache uwanja wenu. Eh, jambo kama mna jambo lenu fanyeni. Mimi nafikiri nitaongea nini? Sina la kusema hapo shemeji.
Yaani kabisa shemeji. Mimi nataka kucheza na udugu wangu ndugu yangu sikio nijitambe tambe. Tarumbeta letu pale na mtu wangu anapiga vizuri. He.
Wapo duble duble.
Ai, hawana mbambamba nakwambia. Tunakuja hapa. Mambo hadharani. Upo. Na kingine, huyo mtoto amezaliwa pa jina langu.
Mwanangu aitwe Kidawa.
Ah, mimi ndo somo bibi wewe. Umesahau? Mimi ndo somo shoga yangu. Ha.
Sawa, lakini shoga yangu, lakini umenipambania.
Sasa je?
Wewe kweli ndo shoga yangu, au kuniacha katika nani mabaraa.
Mwambie shoga yangu mimi udugu wako wa faida mimi. Haya bwana, basi mimi ngoja niendelee zangu na safari yangu, maana nilikwambia hapa kwenye msiba naunga hivi. Na mjengeni.
Basi sawa shemeji, karibu sana.
Haya shoga yangu.
Ah, shemeji, sie tupo bwana.
Mnanenepeana tu. Mtu na
Hapa ndo kama unavyoona, haina kwenda kazini, haina kwenda wapi. Kutwa nzima nipo hapa.
hapo sasa hivi uko tena mwishoni mwishoni huko. Inabidi ukae shemeji.
Ndio hivyo tunalea wote hapa.
Pambana shemeji yako.
Ah, usijali shemeji, karibu.
Haya.
Ah,
Karibu.
nini?
Mtoto sijui katapika humu tumboni.
Kwa
Kanipe basi nani nile kwanza nimsafishe safishe.